Mwantumu, unajua mimi sikuelewi shogangu. Unakusanya vilago vyako, unakusanya nguo, unaenda wapi shogangu? Mwahija, maisha hapa geto mimi yamenishinda. Bora nirudi kwa mume wangu. He, unarudi kwa Mangi? Shogangu, mbona una roho nyepesi hivyo? Changamoto kidogo tu tayari ushaanza kukata tamaa. Yamenishinda mwenzako, ngoja tu nirudi kwa mume wangu, maana sijaachika mimi. Niliondoka tu ghafla. Makubwa. Aya, sawa, mimi siwezi kukushikia akili, we nenda tu. Nasibu, unajua umebadilika sana sasa hivi, umekuwa handsome boy, so Nasibu yule mchafu mchafu. Lakini Nasibu, hivi unajua kwamba mimi bado nakupenda, nakupenda sana we mwanaume. Kibibi, swala la kurudiana na mimi kwenye mahusiano, hilo sahau kwenye maisha yako. Siwezi kumsaliti mke wangu cha usiku, nampenda sana yule mwanamke. Hembu kumbuka, maneno mangapi mabaya umeyaongea juu yangu. Maneno sio sumu Nasibu, najua nilikusema vibaya, naomba unisamehe mwenzako, nakupenda. Hapana, mimi sipashagi makabichi. Waswahili wanasema kurudiana na ex wako ni sawa na kupika sufuria la kande kwa mshumaa. Hakuna chochote utakachoambulia zaidi ya masizi tu. Yaani huyu Mwantumu shogangu ana roho ya mtelezo. Changamoto kidogo tu tayari kashaanza kukata tamaa za maisha. Anataka kurudi tena kwa mume wake. Mwanaume mwenyewe hana lolote la kumpa yule. Ataenda kuteseka tu vile vile. Ni bora angetulia hapa magetoni, tutafute pesa nyingine. Acha aondoke, mimi siondoki hapa, naendelea kuwasha moto kama kawaida. Jamani, mbona hamtaki kuniuzia mchele? Sasa mimi naenda kupika nini? Mwataka nife na njaa? Nani akuuzie mchele we mzee una chuma ulete? Unajua kuna watu ambao wanapenda kupoteza pesa zao bila sababu. Hatuwezi kukuuzia chochote hapa. Kijana, kweli mie chuma ulete nilikuwa nayo, lakini saa hizi imekwisha nguvu, kwa hiyo siwezi kumwibia mtu yoyote pesa zake. Naomba mniuzie mchele mie nikapike. Hatutaki, hatuwezi kukuuzia chochote hapa we mzee. Tunajua vizuri huo ni mtego. Wewe ni mchawi. Inasemekana yule binti anaishi kwa Mangi ambaye ni mume wake wa ndoa. Sasa tutaenda pale na kumweka chini ya ulinzi. Kingine afande, wale mabinti wapo wawili. Yupo huyo Mwantumu na alikuwa na rafiki yake mwingine, na wote wamefanya hilo tukio la uhalifu. Tukimkamata huyo Mwantumu atatusaidia kumpata huyo mwingine. Yaani wewe mwanamke kama mchawi vile. Yaani toka uingie hapa ndani, mke wangu hajarudi nyumbani hadi leo. Arudi nyumbani hiyo kwio, mimi ndo mtoto wa Tanga bwana. Na nimemroga huko aliko, asahau kabisa kama kuna mtu anaitwa Mangi. We mwanaume, huyo chura gani umemleta hapa nyumbani? Mwantumu, huyu sio chura, huyu ni mke wangu. Wewe sikujui tena. Siku ya ngapi hii hujarudi hapa nyumbani? Kwa hiyo umeamua kunisaliti Mangi, si ndio? We chura, naomba utoke kwenye hii nyumba kabla sijakuwashia moto. We binti Mwantumu, mimi nikwambie tu kwamba sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo, na nikupe taarifa kwamba hapa mimi siondoki, nishaolewa na Mangi. Ui. Una bahati, nahisi kuna wageni wamekuja, lakini mashetani yangu ndo yalikuwa yanaanza kunipanda hivyo. Ingia, mlango upo wazi. Askari amefuata nini tena? Afande, binti mwenyewe nahisi ndio yule pale. Mwantumu, upo chini ya ulinzi, unatuhumiwa kwa kesi ya wizi wa pesa.